Guys, if you want money, don't fake life. Kujia tu ambia watu, guys, I need this and this. Hao wenye wali fake life siku hizi wako wapi? Hmm? Ndio si walisaulika. Imagine I make sense ati TV imeibiwa. Nyarawendo najua ndiye ameambia huyo nani, huyo Janabi. Unaona venye amenyamaza kwa guest. Jason, uko aje? Unaona venye Nyarawendo amenini? Ati mwizi alipark TV kwa box akaacha fridge. Ndio nakuambia nani, dong ing'e nyara guoka guoka. Ing'e Nyarawendo gi mboka. Nyarawende yawa Nyarawendo bro nyumi. Joma nopuonjo mboka te norumo. Mimi ni mimi. Mi nipe TV hata mimi hata hizo TV siwezi watch hizo sijui za 10K ya 12,000. Mtoto wangu mwenyewe ana watch TV ya LG.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hizo mali zenye mtu anaulizwa jibu and then we go.
Lakini Esther, roho yangu inaniambia Esther, roho yangu inaniambia ni huyo caretaker.
Bwana niko
Kuwa mbali naye. Uangalie venye ana nini. Sauti yangu ni kubwa hata siwezi.
Wacha tuchukue kwanza OB, stori zingine tutapiga baadaye Gigi.
Sawa.
Mm. Acha sahii nichukue OB.
Usiniite polisi wanisikize.
Mm.
Wacha tunyamaze. Wenye tuko kwa guest tunyamaze.
Mm. Nyamazeni. Anasema ameambiwa ngoja, tebu niingie ndani nisikie venye inasemekana. Habari ya leo mkubwa. Kwa nataka kuandikisha kesi fulani. Oh, tulikuwa na ule, tuko na ule ndo nilikuwa nataka kujua tumefika huyo nani? Oh. Ndio naona tunapitwa. So unaona amekuja saa hii na washaingia. Ah, si wameingia saa hii na washaingia. Si ndio nashangaa. But sasa hawa wakitoka ni sisi tunaingia.
Eh? Eh.
Na hiyo kufuli yenye ilikuwa imefungwa nayo hamjapata?
Mimi nashukia, wacha nishukie Kulu na kuna mwenye anaitwa Republic Man anataka kupanda juu.
Mm. Mm.
So sijui nani atampea space because they have something to say. Wacha nione.
Maadui wangu washasema drop Fanush. Adui unaniwatch na wapi? Hebu nikome.
Kwani ngoja tuko kwa polisi mam. Unaweza achana naye. Ujali. Okay, kuna wenye wameshuka kwa guest. Okay, wacha nipandishe. He, huyu mwizi mwenye anaiba mpaka anaacha TV na gas. Anaacha
Hadi amechukua na anachukua box. Hadi box ya TV chini ya kitanda.
Ameenda kujiuza. Tena imagine huyo mwizi alitoa comfortable. Fulu say hi ni ku up. Fulu say hi, Republic man say hi. Wewe ndio nisaidie kupandisha Fulu. Mbona network yangu ina hang?
Simekwambia hao msichana na huyo jamaa alikuwa anasema watakuja, wangekuja.
Mwambie aseme hi.
Mi naambianga mtu when the deal is too good. Una mtu akikwambia twende twende, hata mimi naitisha pikipiki twende twende, ni mtu
Ni nani? Ni nani?
acha napeleka msichana akashukwa.
Ah,
Mi hata mimi mwenyewe sijashukwa.
Republic say hi. Niko up.
Twende.
Ndio kwa
Wazee wamekuwa. Mhm.
Habari ya jioni.
Sawa.
Mimi naitwa Isaac Kilongo.
Mhm.
Mimi ni caretaker. Nimekuja kuripoti wizi.
Mhm.
Na ile tu nikiwa kwa shughuli zangu za kuangalia nyumba. Kuna nyumba ya tenant nimepata.
Mhm.
Kuna nyumba ya tenant nimepata imefunguliwa kidogo.
Mhm.
So yeye alikuwa ameniambia ameondoka. Nikamwambia ngoja arudi.
Mhm.
So ndio nikamuuliza message ya WhatsApp kama amerudi.
Mhm.
Akaniambia hajarudi.
Mhm.
So ndio hapo ndio ametumana sasa wale marafiki zake wa karibu wakuje waangalie kama kuna kitu imeibiwa.
Mhm. Mhm.
Sasa ikasemekana TV haiko,
Mhm. Sasa si yeye anafaa kuja kuripoti
ako mbali,
mbali wapi?
ako Coast ukisikia.
Na sasa utajua ni nini. TV ni meki gani?
Aya, nani Janabi TV ni make gani?
Naona sina kuripotie complainant mwenyewe ndo anafaa ripoti.
Si ni TCL, TCL.
TCL?
Na
TCL 43 yes.
Anasema ni TCL 43.
nasemaje?
Eh,
Saa hii nikipoteza hii simu yangu, huwezi enda kuripoti simu yangu, mimi ndo nafaa.
the reason why tumekuja kureport ni juu like hayuko karibu, like tufikishe hiyo the first hand information, the fact that ametumana ikakuja kuangaliliwa. You understand? Because hata yeye akikuja
So wewe unaripoti as who?
as a friend.
No, kwa kesi hakuna friend.
Mm. Also ni hadi yeye akuja kuchukua OB.
Yeye ndo anafaa, yeye ndo amepoteza vitu, ndo anafaa kuja andikishe, sio wewe.
Mm.
Wewe rafiki yake huwezi kuja kuandikisha, utaandikisha
Umesikia?
Lakini umesikia venye caretaker amegeusha statement.
Mm. Sasa inasemekana ni yeye itabidi yeye sasa akuja report. Hakuna friend a way that a friend ama akiataka can come and report.
kama nyumba imevunjwa. Sasa itabidi muende mlock, mlock tena.
Eh, tumelock tena.
Sasa huwezi utajua ngumu, huwezi kuripoti on behalf unless mtu akuwe ni underage ama
Lakini mimi nilifaa kukua, mimi caretaker
unafaa
nilifaa kukua
kukuwa
tukiripoti, si tukiripoti
hata sio lazima ukuwe wewe, pengine ukuje as a witness kwa kesi, sio ati ukuje kama complainant.
So OB inapeanangwa tu kwa complainant peke yake.
Si ndio? Sasa mwenye anaripoti, mwenye amekosewa, si ndio anafaa kuripoti?
Ah, eh, huyo ndo anafaa. Huyo mwenye ana complain ndo anafaa.
Sasa wewe utapewa OB kama nani?
But it's good tumereport, si ndio?
Sasa atakuja sote kuja andikisha.
That's enough. Umesikia nani?
24 hours.
Janabi?
Lazima ipewe within 24 hours.
Eh, nimesikia.
Hakuna tu na hapa.
So inabidi ni wewe utakuja and then ukikuja ureport ndo upewe nini, upewe inaitwaje? OB. Alafu anafaa kuja na receipts.
Ni sawa pia.
Eh, ukuja na receipts zenye ulinunua hiyo TV nayo.
Sawa.
Haya, sawa. Asante.
Up Fozia. Fozia wants to say something.
Eh? Oh. So si umesikia like huwezi mtu hawezi report on your behalf. Sani hadi ukuje.
Jesse, mambo.
Mimi wewe umeniangusha.
Wow, what is wrong?
Ulu si mimi, inaonekana ni Janabi.
What happened?
Nilitoka nikienda vacation Mombasa.
Mm.
So niliambia caretaker ati natoka ananiangalie hiyo nyumba nikalock. So leo around kitu saa 6 hivi nimeona text yake WhatsApp eti bro, kwani ulirudi?
Mm. Mhm.
Nikajaribu kumpigia alikuwa network, baadaye nikampigia akaniambia, nikamwambia aende angalia hiyo nini hiyo mlango.
Mm.
Kuingia wakapata hakuna TV
Mhm.
na box yake pia iko.
Na zile vitu zingine?
Ziko hadi gas, hadi fridge, kila kitu iko hapo.
Eh,
Na kwanza TV imefunguliwa, mtu amefungua ni kama yake vizuri, akaipaka kwa box.
that is funny.
Fauzia tuma guest.
Alafu umefanya nini sasa?
Si nilikuwa nimepigia huyo msichana mwenye alisaidianga kubuy vitu za nyumba huyu na huyo kijana mwingine rafiki yangu wakaenda kwa hiyo nyumba kuconfirm ndo wakapata kuna TV.
Mm.
So venye saa hii wameenda police station but wakaambiwa lazima mimi nikue. Hata saa hii wako police station.
Na unarudi lini?
Narudi leo sasa nisha nini nataka narudi tu leo leo. Hata kama nitafika saa 6 nitaripoti hiyo saa 6.
Eh, itabidi urudi uripoti.
SGR si ni speed nini? Inakuja mbio. Train.
Na caretaker anasema nini?
Eti sijui mara kuna msichana aliona huko sijui, yani hizo vitu zake you can't understand.
Ati aliona msichana huko?
Yeah, ati aliona msichana on Monday.
Monday, Monday aliona msichana mkonde.
Na Janabi, na Janabi alitoka yani hata vitu na unaona tulikuwa tunataka kuingia kwake akakataa.
Eti ukiona msichana Monday na mimi nimetoka Thursday. Does it make sense?
Na unaona the Don caretaker alikuwa anataka kutuambia ukweli, alisema wacheni niwaambie ukweli, alafu stori zikawa alisema wacheni niwaambie ukweli.
Ah, alisema hivyo. We,
Janabi ikishindikana tunatuma nyuki, hakuna kupembeleza mwizi hii Nairobi.
hii kitu ni fishy.
Flozia anataka kuongea.
Ikishindikana tunaweka nyuki rahani.
Tusikie kenye Flozia anasema please.
Halo, halo wote, asanteni kwa kunipandisha. Janabi, pole kwa hiyo msiba imekupata. Nilikuwa tu hapa vile ilikuwa ikianza. Mimi nilikuwa tu naomba kuwapatia tu advice. Next time, hii kesi kama hizi nimeshawaiona huko High Court about TV kuibiwa. Next time tu mtu kama amenunua kitu, chukua simu yako, piga picha. Kuna kitu inaitwa serial number hapo nyuma, uko na ma lines lines, unapiga picha hiyo serial number unakuwa nayo na box ya TV. Hiyo ndio itakusaidia kwa ushahidi one day. Niliona kesi kama hii. Alafu Janabi, hata kama TV yako imeibiwa hivi, unyamaze tu na we mwenyewe uanze kufanya research. Si unaona hizi maduka za rehani hizo ni huuzwa electric goods, ndio ilisaidia TV ya mtu kama imeibiwa. Alienda kwa electric good hizo shops, akaangalia polepole, akapata TV yake na akauliza bei ni ngapi anataka kununua TV, akaambiwa bei na akaona ni yake juu pia alikuwa na picha na akarudi. Ilikuwa Ngara.
Akaenda akachukua mapolisi na wakaenda wakashika hiyo TV ilipatikana, na hiyo TV yako imepotea, iko tu hapo kwa hiyo plot na iko tu kwa caretaker. Hayo machache nimewaambia, mimi nitashuka. Asanteni, asanti Gigi, asanti Nyarawendo na wote, asanteni.
Karibu Fauzia.
Oh, guys, hebu sikieni eti.
Kuna pliers ilikuwa imewekelewa kwa hiyo kiti. Kama hiyo mlango mmeifunga, mfungue tena mkose hiyo pliers, mjue tu ni yeye alitoa hiyo TV hiyo caretaker.
Wangerudi huko wapige picha hiyo price.
Section kama wata nani, kuna pliers ilikuwa iko hapo.
Umeona pliers?
Eh, section watakuwa
Achukue kufuli aongezee juu.
That means inafaa rudi, ona angerudi huko
Sawa.
Pliers ichukuliwe kisirisiri, hiyo itachukuliwa fingerprints hiyo,
kisirisiri. Eh, angerudi huko kisirisiri, arudi kisirisiri apige picha.
Arudi huko aongezee kifuli yake sirisiri na achukue hiyo place.
na asishike na mkono hiyo pliers, ashike achukue karatasi ashike nayo.
Ona the Don, I think the best ni hivi, aende aongezee kofi lingine kwa mlango, anunue kofi lingine na aachane na price hapo.
Wanaomba kama unaweza enda uongeze another padlock.
Yeah, lakini yeye asishike hiyo price.
Na follow live, but niliona pliers, kuna pliers ilikuwa juu ya kiti.
Oh.
Eh, hebu hata comment section lazima watu wameona, hebu wanani hapo wa comment.
Sasa ndio nilikuwa nasema the Don aende huo msichana anunue nani. Janabi, najua uko na pesa, unaweza nunua kofuli. Pea huo msichana mtumie pesa anunue kofuli aongezee kwa mlango. Hiyo price isitolewe na asishike. Hiyo itakuwa poa.
Ameekelea juu, hata ingia ndani sasa.
Uko wapi? Si nilikuwa nataka at least ninunue nini? Nilikuwa nataka ninunue another padlock uongezee hapo.
Guy, niongezee na nishatoka.
Kwani uko wapi?
Niko kwa pikipiki tumefika hapa nini inaitwa aje? Hapa Naivas.
Alafu si nimesikia kuna pliers kwa kiti.
Kwa?
Eti nimesikia kuna pliers imeonekana kwa kiti. Watu wa comment section walikuwa wananiambia hivyo.
Wamesema hivyo. Unajua sasa shida ni sasa nilikuwa naambia hao watu waache kutoanisha hizo vitu. Unaona mwenye mnatoanisha, at least kungekuwa na kainji. Mimi hata nashuku karibu kashuku kila mtu. Juu nikuulize, huyu mtu alikuwa anaiba TV yako ona nini yako na gas. Alafu kiataka anasema ati alipata mlango imefunguliwa tu kidogo, anaona ka space.
Janabi, mwambie arudi.
Eh? So huwezi rudi nini nikutumie do ubuy padlock kindly.
Huyo mtu wa pikipiki si leo atalipisha pesa mingi. Mwambie arudi.
Eh.
Sawa.
Sawa.
Mwambie asishike hiyo price.
Sawa.
Sawa.
Wacha nirudi.
Bye. Nataka kuja aongeze another padlock there.
Haizi shika juu. Nani atakuwa huko juu huyo nani
Asiguse hiyo pliers.
Yaani asiguze, wanaweza tumia kwa fingerprint,
Haizi shika juu.
Aongezee kufuli.
wamwambie. Yeye ndio tu aongezee kofuli.
Eh, si ndo anaenda kuongezea juu la atakuwa amefungua hiyo, hata atafikiria mambo ya pliers.
Labda ako hapa live anatuona.
Ah, na Janabi, huwezi kupata flight ya leo jioni utoke nayo.
Flight lazima waangalie.
Hana pesa ya flight.
Hebu angalia, sidhani kama inaweza kuwa expensive. Hebu angalia ni how much.
Sijaipanda, so sijui hata ni pesa ngapi.
Mtu mwenye anafaa kumbukia ndo anafaa angalie.
Hebu wacha niangalie.
Sawa. Anachukua hadi box.
Janabi, hizo risiti ulibeba?
Eh, ziko tu hapo kwa nyumba.
Anaweza enda achukue.
Zilikuwa tu hapo kwa nyumba, so labda kama alichukua, but niliziacha huko, sijui ni karibu nne ama.
Asitoe anything kwa hiyo nyumba. Wacha tu kila kitu venye ilikuwa.
Ah, si Amesikia polisi amesema, wamesema aende na risiti, anaweza kimbia afungue saizi achukue.
Ndio
But
Pia
sasa mimi nataka
Janabi,
hukuelewa kenye walisema.
huyu msichana akuja lock tena, si ndio? Huyo msichana tena kuja lock.
ya huyo msichana akuja lock.
Eh, hiyo bad luck unlock tena.
Hello. Nzuri. Eh, niko poa.
Unajua
Yeah. Yeah. Sijaingia kwa nyumba ya caretaker bado.
sasa yeye ndio anafaa kuwa suspect wa kwanza. Ako na TV kama ana, yeye ndio amechukua.
Na, ni yeye nilimwambia natoka. Hakuna mwenye alijua. Juu mimi sijakaa hapo sana, sijui ni one week amani.
Ukweli.
Yeah.
Eh, wangetafuta kwanza hapo tu, si huyo jamaa wako alienda naye huko.
Eh, but alikataza jamaa asiingie nini sijui live na kamera kwa hiyo nyumba.
Eh, lakini walienda kufanya nini basi kwa hiyo nyumba?
Eh. Ameenda akaangalia offline. So sijui.
Walienda kuangalia tu peke yake.
Si ameangalia, ameenda na huyo Isaac wakaangalia. Alikataza Isaac asifungue ni kamera.
Naweza naweza akajatuambia nini ameona.
Ulimute saa ngapi?
Eh? Tu nipigie Isaac.
Hii maneno yote ingekuwa rahisi yaki kama Janabi angekuwa tu hapo Nairobi jamani.
Mtajitolea mumlipie leo ni sawa, ataenda.
Hiyo pesa yenye anamlipia flight leo sinunue TV ingine.
Flight yake ingekuwa ya kesho. Yeah.
Nilikuwa niende na nini na gari. Nilikuwa nirudi na gari.
Jana mwambie anunue kifuli strong,
Eh?
asibai kifuli ni abai kifuli strong.
Watu
Nakuulizaje? Bro, nyaje? So venye mmeingia kwa hiyo nyumba hujatuambia ulimeona nini?
Nyumba umera ngacha ile nyumba hata ni ndogo, hata hakuna kitu. Si yako tu na bed na vikombe na gas. Ile nyumba ni kadogo.
na chini ya kitanda.
Hello?
Eh, nakusikia.
Eh, ile nyumba naye ni kadogo. Alafu unajua hata kama ingekuwa ni yeye ameiba TV, bro, haezi weka TV kwa nyumba yake. Haezi weka.
Eh, ukiiba naye huwezi weka kwa nyumba yako.
Obvious mtu haezi weka kitu kama ameshaiba. Huh? Eti?
Ni sawa.
To switch? Oh.
Ni sawa. Hebu
Kila kitu iko sawa, ni hiyo TV tu haiko.
Oh.
Eh, kila kitu iko tu sawa, but nimeona amelock sasa na kifuli yake.
Eh, nimetuma yule msichana bike another padlock.
Eh, but kitu sielewi bado ni moja. Au kama mtu anaweza ingia kwa ile plot na kila mtu ako na kili yake,
Ai, hakuna mwenye anaweza ingia hapo.
alafu nyumba yako akuje straight na nyumba yako ndio akuje straight. Unajua hiyo kitu bado sielewi mpaka saa hii.
Na mimi nilimwambia, si nilimwambia natoka. Na hapo huwezi ingia kama huna key.
Na mlango pia haijavunjwa.
Eh, sasa nipigie, ngoja nipigie huyu wa padlock.
Mtu mwenye alikuonyesha nyumba alikuwa ashaongea na caretaker before akuonyeshe nyumba ama?
Hapana, ilikuwa first time. Tulikuwa tunatembea tu tukitafuta nyumba manually. Hata tulikuwa na Nyarawendo kwa hiyo live.
Oh, okay.
Hello.
Yes. Hey.
Oh, sasa nataka tu ulock hiyo nyumba.
Geti imefungwa lakini nimesimama hapa. Sipige caretaker atufungulie. Anifungulie.
Alafu mtu anasema UTV imeibwa.
Sawa.
Mwambie afungue huyu mwenye anaingia kwa gate afungue kamera, akuje kwa guest afungue kamera.
Haya, haya.
Niangalie hiyo surrounding.
Unajua hapo nani? Hapo huwezi ingia kama huna key huwezi ingia. But ukiwa na ndani unafanya unafinya tu hivi, una twist tu hivi.
Na Janabi, unaona ukiambia hiyo kitu landlord, hiyo plot yenu ni kama iko na private CCTV. Atajua na atakuambia. Hata huyo caretaker ajui mahali iko.
Unakata.
Huyu bado anatoa price na nini
Caretaker anakata.
na risiti. Hey, we.
Orna namba caretaker na.
Sawa. Amekata na kafunga simu.
Caretaker ndiye ameiba TV. Mnifollow.
Guys, unaona anakata na
Ilipotea lini, leo ama jana?
amenitext saa hii, mimi sikujua amenitext saa hii ati kumbe ulirudi.
Oh, na aliona nyumba iko wazi leo ama jana?
Ameniambia tu bro, kwani ulirudi? Nikampigia, nikakuwa na pressure nikampigia.
Ah, ah, okay. Sawa.
Sijui nitakuwa daje hapo. Na, hello.
Mwambia? Umemwambia?
Imagine anakata simu, anakata simu anafunga.
Ah, woi,
Ni
Caretaker mwizi.
yangu iko 2%. Sasa nifanyie nabisha hakuna kitu ameni.
ni ni
Lazima
nikutumie namba yake.
nitumie namba yake nimpigie.
Si unaweza soma, sina SMS.
Oh, na naweza andika.
Si 9130
Unasema
9130
9
30
3 0
7251
7 1.
7251
Imekuwa mingi. Hebu rudia.
0791
9 1
30
3 0
7251.
7 2 5 1.
Yeah.
Sawa. Haya, sasa nimpigie.
So
Janabi,
yes.
ukipeana vitu private una mute.
Jana wapi?
Yes.
Mambo.
Poa sana.
Nasikia wamekupora TV mazee.
Eh.
Uko sawa don ajui ma hiyo TV iko.
Dona ajui kwenye naishi. Dona ajui kwenye naishi.
Uko sawa hapo ina na hii story ya TV.
Ajui kwenye naishi.
Hey, mali safi, siuende ujenge mamako choo. Mamako anakunya kwa jirani, wewe uko Nairobi.
Eh, sasa namjengea, naenda kumjengea. Usijali. Na Peter Kioi amejua mahali unaishi.
Nani?
Peter Kioi, mjua lazima tuangalie for suspects. Na Peter Kioi amejua kama mahali unaishi.
Hakuna mwenye anajua kwenye naishi TikTok, hakuna.
Na Cindy,
Ajui.
Mali safi, wacha kuwekelea watu.
hao ndio suspect tunajuaga hapa.
Hatujaongea mtu hapa, tunatafuta solution ya kupata TV.
Alafu hii mboka yenu inaisha lini?
Eh?
Hii mboka yako itaisha lini?
Mboka yangu.
Drop huyo jamaa enda ajenge mamake choo kwanza.
Sasa nadhani kama watu wanafanya mboka pia ninafanya. Nitakutumia hii namba aje the Don.
Then unaweza ni text hi WhatsApp nitumie.
Acha ni text sahi sahi.
Kwa hiyo namba ya 73.
Sawa.
By the way, aki Mali Safi. Mali Safi anataka kukuletea shida na Cindy na kina Peter Kioi na kina Don. Mali Safi wewe, aki wewe babe wewe.
Hiyo ni hata aonangi sehemu mtu ako serious.
Koma ukikomanga. Wah, acha ni
Kitu yenye wengi mali safi ni mtu wa kutafuta chai. Ye kazi yake ni kutafuta chai, na akiletewa hiyo chai ana mute, anaenda off. Unikome kama mimi, ukienda kuniongelea shauri yako.
Na pia namba ya landlord hataki kushare.
Janabi, huyo nani, huyo caretaker amekataa kutupia namba ya landlord.
Si ya kushare namba ya landlord.
Hapo kuna kitu mbaya sana inaendelea.
Hey.
We will notify you when the mobile
Na namba ya huyo msichana pia asha nini enda off.
Mambo itakuwa ngumu kama wewe mwenyewe yuko hapo. Very hard.
Anaenda. Hello. Yes. Yes.
Ndio hiyo TV.
Eh?
Nani alikuwekea hiyo TV kwa ukuta?
Si nililipa watu wakaniekea.
Hata hao pia ni suspect. Wenye walikuwekea TV, hao ndio wanakuanga na market pia ya mahali hiyo TV watapeleka. Ufuatilie pia hiyo. Ni mfano wako anyway.
Asante.
Haya.
Ay. Nataka tu nijipange nitoke.
Ataingia je kwa gate aende afunge mlango? Juu anataka kurudia vitu zingine Janabi. Wataiba mpaka hiyo.
Nini yake ilikuwa nini? Namba yake alikuwa ameweka busy busy busy. Then huyu msichana pia ni kama simu yake imezima, ilikuwa imebaki 2%. Huyu mwenye amebuy key.
Sasa unaona mambo iendi. Alafu rent unalipanga na ni caretaker?
Ananipeanga namba, sijui ni Family Bank. Ama unapewa tu details.
Oh, za bank.
Yeah.
Eh.
The person you have called. We will notify you when the mobile subscriber is back.
Janabi, unajua unaweza kata train ya usiku ufike hata hiyo saa 9 asubuhi for real, kuliko kukaa hapa. Third party siwezi kusaidia venye wewe unaweza jisaidia. Ukiendelea kukaa hapa hizo zingine waseme wajui.
There, unaona Janabi awache kuwa na wasiwasi. Alifunga na nini padlock yake. Ile pliers ikikosekana ni yeye kumbe ako na hiyo TV.
Basi watu waliona, watu kwa comment section waliona.
Eh, hata mi niliona ni ya orange.
Au unaona kwa nini yako kwa hii recording live lazima utaipata hapo kwa nini kwa live kama ilionekana.
Eti ilikuwa mimi sinanga price hata. Oh, sasa hiyo ni kama price walikuwa wanatumia kufungua nini hiyo wakishaingia.
Ilikuwa juu ya kiti. Ay, no. Ndo nishapata, acha nikutumie. Hela.
Janabi, nasikia kwa hii nini hapa chini kuna neiba wako anakujua, anaitwa Brayo, sijui ni Brenyo. Anaweza tuambia kitu tatusaidia.
Oh.
Anakujua kwa hiyo plot.
Atume request ama say hi. Andike tu hata hi nimuone. Hayuko hapa. Breo sijui bra hebu tuma request say hi. Simuoni. Huo Brenyo simuoni. Atume hata message hi peke yake. Kwa kila mtu anatuma hi.
Huyo ni kama ako jokes. Bramenyo ni kama ako jokes.
Brenyo.
Sio huyo, ni Bramenyo. Niliona hiyo nini yake lakini sikuwa na nini.
Hiyo ni Brandon. Ni ule uliosema ni Bramen ama. The Don nishakutumia.
Want to show you something that you not beg. Nitakupea kitu. That is Gigi Dollar.
Hayuko blocked guys, wache comment section, wacheni kudanganya. Huyo hayuko blocked. Si hata Gigi anaweza angalia, Gigi ni moderator. Sasa mbona ni block mtu?
Sasa tuangalie. Guys, nimeweka moderator leo na siwezi kublock mtu. Wacha niangalie. Natalia nataka kukuambia nini? Ama anajua mambo na hiyo plot.
Sijui. Labda anaweza tusaidia.
Labda najua. Labda najua. Mali ya Kibe umenifollow?
Yaani mko na haya basi, tutaanza hiyo mboka.
Lavi, sijui nini unaniuliza. Hebu acha kwanza nikumute.
Kila mtu atume pesa ya flight hapo sasa hivi. Sasa tumeanza mboka, tuwezi ongea tukiona mwingine amekalia huko.
Ah, pesa ya flight. Kupea Janabi pesa ya flight sieri afike nyumbani wamnunulie TV.
Yeah.
If you can pay flight, hapana.
Tupeane ya flight sasa afike nyumbani tena, tutambaia hiyo timu.
Hapana, kama ni ambiwa aende atanunuliwa TV.
Haya, tuende.
But najua ni is very important aende kuliko vitu zingine ziibiwe.
Yeah, siwezi lala.
Eh, kweli Dola hapo nayo.
Hey, mlipie flight aende kuangalia vitu zake. Tuende nalo.
Walai Gigi Dola hapo umeongea cause unaona hivyo kama ni unaona nini imeenda.
Kama ni mboka ni mboka.
TV imeenda kesho atapata gasa hakuna.
Pacific tuma request.
Na Janabi uko na ID yako kama imechukuliwa?
Ruhusu umlipie.
Nini TV gas?
ID na ID. Usiibiwe ID tena Mombasa.
Ah, zangu
Atapanda usiku. Leo zinafungula usiku atapanda.
niko nayo.
Leo ni Sunday lakini hakuna kitu yenye inaweza kosa atapanda hata SGR.
Niko nayo.
Guys, people for business jamani, munifollow.
Kwani Tali alipanda akaona Janabi ametoka akashuka kwanza.
Yeah, ajabu
Oh,
Kama ako hapo aseme up ni
Hi guys.
amerudi.
ayuko.
Guys, hi.
hayuko.
Ni kama ametoka ameenda akiendanga.
Kaitudo
Do this, Janabi.
Yes.
You just pack your thing, come to Nairobi, then nikupeleke penye TV yako iko.
Ah, ah,
Uko serious?
Ni mwenye anaongea anafaa kuanimute
ah,
na anashuka.
tumuone, afungue kamera.
Mbona ameshuka?
Hapana.
ah.
Mbona anashuka?
Nimekwambia je Janabi, hiyo TV iko mbali. Nimekuwa tu nimekwambia.
Ah, subiri akuja atuambie ukweli, ngoja.
Mbona ameshuka?
Ah, na ye
Na mbona ameshuka? Mbona
Kuvaa uende na
Mbona anashuka?
ameshuka?
Simtulie tusikize.
Si ameshuka.
Gigidola.
Huyo mtu ni follow.
Naam.
Dola. Mi niliguess.
Anaitwa Fedo, anaitwa Fedo Janabi.
Unaona hapo wakati alisema
Fedo, anaitwa Fedo.
cheki. Oh,
Ameshuka.
Unajua nini Fedo, usiongee hivyo unataka watu wakufollow ama utrend, itakukosti. Maana Janabi ata download hii nini yake, live yake.
Ndio maana nimesema tumfollow, tumfollow.
Janabi ata download hii live yake, atakutumia against.
hapo sasa.
Kuambia.
Si kama amesema anajua mali iko, si sasa ni yeye.
Thank you. Ongea.
Mhm.
Yani hapa Kenya watu mnakuanga na akili ama mnakuanga wenda wazimu, mnakuanga na akili ingine.
Na hata unaweza pata mtu mwenye anaongea hivi hata kwake hana hata TV.
Hata ajui kenye anasema ni kuongea.
Hata hajui kiti ni ngapi.
Na ako serious?
Imagine ako na guts za kuongea kuingia live. Aongee kitu kama hiyo.
Hapana, tusimjaji, ndio huyu nimemuinvite.
Sure.
Bro.
Ebu bro, panda tu bro. Hey,
Hakuna mwenye anajua.
Prosper, Prosper unataka kuongea na Janabi?
Imagine hata na ako na watu 600, ako na watu 600 amefollow mtu mmoja, video zake ziko private.
Prosper, Prosper, Prosper amenyamaza.
anajua kenye anafanya Gigidola.
Wacha tupandishe watu wenye wanataka kuongea.
Pia
Ah, pole tu.
Huyo ni huyo hata ni supporter wa Janabi.
Prosper aja anasema huyo mwenye anasema TV kwa hapo.
Ati Prosper.
Janabi, sasa mbona hao wanani drop? Moderate mgani wanani drop?
Umedropiwa wapi?
Kuna mtu ameni drop, nilikuwa nimeambiwa na Janabi before nikadropiwa.
Wait, angalia network yako vizuri.
Mimi ndo nimekupandisha mamake.
Pole, mimi sijakudrop, pole. Watu wa business naomba mnifollow. Janabi, acha niambie watu wa business wanifollow. Janabi, wewe ukifika tu Nairobi, tunaona venye itakuwa, things itakuwa in control. Alafu Janabi, be careful wa hawa watu kwa sababu unaona watu wanaanza kuongea uongo, atifika tu Nairobi ukuje ndakuambia hapana. Kuwa careful.
Siwezi enda.
Acha nikuambie.
Ni watu wapendi biashara.
Oh, no, acha niende guys. Mira wenda unaongea?
Sinasema ukifika Nairobi ndo utajua what next. Juu unaweza kaa hapo alafu kesho upate fridge imetolewa na yeye mwenyewe ameshajipeleka nini inaitwa amejipeleka police station akasema, alisema saa zile alisema hajakutext, alikucall na wewe pia unasema amekutext. Sasa ufike kwanza.
Sawa. Huo ndio naye simu yake ilizima. Naanza kufika around, sitafika around saa 6 saa 7 ama
Janabi, huwezi kupata flight.
Utafika.
sina pesa ya flight.
I am miss umlipia haki mama.
Akina ni Sunday, mimi sina imagine.
Aya, wewe anza kutuma mam, tuone tutatoa.
Mimi naweza kumtumia gift, haina shida. Mtu mimi sina M-Pesa.
Tuma mam, tuma tuma my love, tuma tuma.
Ni how much kutoka Mombasa mpaka Nairobi?
Inaweza kuwa hata kama ni 10K.
Ah, basi tumchangieni achukue tu flight to be quicker.
Aya, tuanzie wewe.
Eh, anajua mimi mtumie, kwani mimi si anajua mimi mtumie.
Sasa si tuko kwa mchango mam, sasa na wewe si unaanza unatumotivate.
Anza.
Namtumia.
Janabi, sema namba na jina.
Mimi sina M-Pesa, simtumie jina, anajua hata sina.
Sasa tunatuma aje na tunachanga kia kiwe my love na wewe pia. Ah.
Tuma ka kitten tuendelee.
Tutumie hapo tuendelee, tumotivate.
Ndio huyu mwenye alisema anajua pale TV iko.
Aki huu kijana
Mscreenshotini
Mbona mnamshukisha?
ameshuka.
Ana drop peke yake.
Nimempandisha, nimeona kitext yake.
enyewe ndiye anashuka. Ongoja Angel, Janabi nyamaza kwanza, watutumie pesa za flight, watume Lion na nini yake.
Nashuka peke yake.
Haya basi mimi natuma gift, wengine waongezee jana.
Aya, tuma mam, tuma tuma mam.
Ende nalo mama anza.
Janabi maua
Eh,
Ah, ngoja.
una recharge.
Hiyo Janabi, mimi nimetuma Kawele hapo, mwingine atume kitu.
Thank you.
hiyo hata ijafika 500.
Hiyo ni 30 franc. 30 franc is 5000.
Hakuna,
Yes, ikikatakata inakuwa ni
Kata.
hakuna.
3000. It's 27 franc.
Tuende nalo watu wa mboka,
How much is 27 franc?
Wanagawana ni tu umetuma kawel ka 200, 2015
Mwachi 200 wewe, it is 27 franc.
kwa 2000.
27 franc kama uliza mtu anaishi Switzerland ni how much?
watu wa mboka, tuende nalo.
Haya ni sawa uko
Mwingine
Sasa
Switzerland lakini TikTok inakatanga portion yake.
wewe umetuma, wanagawana na TikTok.
Sawa, basi najua ikikatakata atachukua kama 2000. Ni sawa. Mtu mwingine atumie hiyo 2000 pia.
2000 wa.
Mwingine atume 2000.
Mam, tuongeze ingine moja.
Nini mna complain? Sasa si mwingine atume.
Tu complain.
Ni nini?
Tuongeze ingine moja.
hebu mkimye, tunaendelea na hiyo mboka yenu yenye mmesema.
Wewe si utume, wewe si ongeze kwanza. Nini?
We usinilete.
Hata usiniletee.
Sijauza mkundu jana.
Relax, yeah. I'm relaxed guys.
Mimi sijauza mkundu, nimekuja huku niko mtoto.
Amenisaidia.
Ebu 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 ah
Nasomea
Hakuna nia.
ah ah.
I am mute.
Itimango.
Relax guys, yeah. Ndiye amestruggle kupata hiyo.
Hii TikTok
Wacha nimshukuru. Thank you I am.
utapewa pressure. Janabi ndio upande tu gari yako pole pole uende nyumbani. Utaamka asubuhi hakuna fridge.
Lazima niende leo.
Tuende nalo. Mwingine
Angel, unatoa ngapi mam?
Mimi nilisemanga zangu nikiamua kutoa ni surprise. Hata yeye anaelewa. Nilisema tuchange. Let's go.
Sasa hapa hivi Janabi, wacha nikuambie siri moja na nikuwe kwako open Janabi. Nikuwe open kwako. Janabi, once watu wanasema wakuchangie watasema ni mboka. Fika huko watu waone kila kitu Janabi, please. Nyaruendo,
Mi nimenyamaza, si unaona nimenyamaza.
ambia Janabi. Janabi watakuja kusema hapa ni mboka. Fulu, mimi naongea ukweli. Aende afike, angalie vitu zake, watu waangalie tuone. Hizi stori zingine oh.
Umefunga mlango
Nishafunga, nimekuwekea receipt ya nini, receipt ya padlock na funguo zenyewe na box yake ya juu nishafunga. Alafu hiyo caretaker ametoa yake.
tena, umetoa yake.
Ametoa yake juu hazingeingia zote mbili.
Oh, inakonga ndogo ile.
Ni ndogo.
Okay. Uko bado uko kwa plot?
Nishafika.
Na kifunguo, oh, asikwambie pale ameweka kifunguo hapa.
Oh.
Janabi, wewe usijali, wewe toka uende, utacommunicate na huyo msichana kwa simu. Ukishafika tutaanzia hapo. Janabi, you have your own people wenye wanakupenda, watakusaidia.
Sawa.
Hakuna haja ati tuseme oh, tulipie Janabi flight, wakati ukifika huko mambo itakuwa hivi. Mtu atajitokezea atakunulia TV. Mimi sitaki pressure za bure kuoneshana hapa tunakutumia kitu ati ndio nionekane. Mimi sina, mimi nakwambia wewe enda tu uprove watu si mboka. People they'll start from there.
Sawa, mimi acha nifunge niende. Hata kama ni
Yeah.
Sawa, sema Janabi,
Kwa Janabi.
Thank you, peace.
yes.
Jani Mase.
na usiwaze sana.
Thank you.
Fulu.
Wanji.
Bannange lwaki totwala namba?
Ndisha shosh. Hakuna TV imeibiwa. Au watu wakomboka. Wakomboka mbaya. TV ibiwe na fridge, si huyo mtu angebeba kila kitu. Guys, if you want money, don't fake life. Kujia tu ambia watu guys, I need this and this. Hao wenye wali fake life siku hizi wako wapi? Ndio si walisaulika. Imagine I make sense ati TV imeibiwa. Nyarawendo najua ndiye ameambia huyo nani, huyo Janabi. Unaona venye amenyamaza kwa guest. Jason, uko aje? Unaona venye Nyarawendo amenini? Ati mwizi alipark TV kwa box akaacha fridge. Ndio nakuambia nani, dong ing'e nyara guoka guoka. Ing'e Nyarawendo gi mboka. Nyarawende yawa Nyarawendo bro nyumi. Joma nopuonjo mboka teno rumo. Mimi ni mimi. Mimi nipe TV hata mimi hata hizo TV siwezi watch hizo sijui za 10K ya 12,000. Mtoto wangu mwenyewe ana watch TV ya LG ya 70,000. TV iko kwa bedroom ya mtoto wangu ni ya 70K. Sasa niibe zile vitu za Vitron. Vitron ya 12K. Mimi Cynthia niende niibe Vitron. Uwa blocker. Ukikuja hapa na ujinga na kublock. Uende na sudu urudi na sudu tena. Guoko. Kama mtoto wangu ana watch TV ya how much? My son is watching, I buy LG 43 inches at 70,000. Iko kwa bedroom ya mtoto wangu. Sasa hiyo kitu ya 12K niende nini? Lakini hiyo ni mboka. Hiyo najua tu. Najua tu ni mboka. Nyarawendo ndiye amemwambia venye we ni mgeni Nairobi, tupange hivi juu anapanganga vitu na Nyarawendo. Niliona siku yenye alikuja kwangu Nyarawendo anamwambia sijui nini, anaambia Nyarawendo vitu Nyarawendo anamwambia. Najua Nyarawendo amemwambia sasa we enda ujifanye online ati TV imeibiwa uzidi kupata pesa. Ya wajanabi Nyarawendo bro nyumie bugo.
Just be real, be you, chapa mboka. Hizi vitu za ujinga zitakuletea shida. Wacha kupanga hizi vitu za ujinga. Ati sasa TV ya 12,000. Nyarawenda anasema useme umenini. Wacha ku fake life. Don't fake life in this city. Ati unataka kuchora chora watu, chorea chorea. Chorea chorea, Nyarawenda na kuchorea chorea. Sasa after TV atakuambia ufanye nini? After you TV plan gani tena? Oh. 32 inch veteran. Ah. Mboka zenye haziko. Umia kata nyiero gi gige ugo. Ati Cindy ndiye ameiba. Cindy na amekuwa online mpaka hizo najua tu ni jaba. Kidwa pesa nyisjini guys. Mimi hata nikitaka ya kuku guys, I want kuku. Huyu Nyarawenda aliisha juu ya kupanga watu. Mbona macho yangu iko hivi? Ni makeup guys. Uongo haja kuongelea. Nasema huyu ndiye anamfunza mboka za ujinga. Anamfunza mboka za ujinga. Anamfunza mboka za ujinga. Wacha niingie na my main account nipatiane watu unga. Mimi nasikia watu wanasema ati ni mimi nimeiba sijui nini. Wacha niingie na main account niwapatie unga yenyu. Hii ni backup. Main account yangu napatia watu watano 1000, watu wa 10 500. Twende. I'm going with my main account inaitwa Acholi. Ukiona Acholi invited you unakuja.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.